Kisa hiki kilitokea mwendo wa saa 9:30 alfajiri katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta pale ndege ya shirika la ndege la Misri ilipopoteza mwelekeo wakati wa kutua na kukwama kwenye matope. Mamlaka ya uwanja wa ndege KAA imesema kuwa ndege hiyo iliyokuwa inatoka jijini Cairo ilikuwa imewabeba abiria 123 na hapakuwa na majeraha yoyote. Abiria kadhaa walitueleza kilichotokea.
It was almost a situation where two flights wanted to land at the same time. So he kind of hesitated in trying to land. And then what actually happened is he almost passed the runway and it just took a nosedive in towards the dirt, the green grass area.
Juhudi za kuondoa ndege hiyo kwenye njia zilichukua zaidi ya saa 9 na kusababisha ndege zilizopaswa kutua kuelekea katika viwanja vingine Uganda, Tanzania, huku ndege nyingi zikitua katika uwanja wa kimataifa wa Mombasa. Ndege zilizopangiwa kuondoka zililazimika kusitisha safari zao. Uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta una eneo moja linalotumiwa na ndege kupaa na kutua, na sasa maswali yanaibuka. Je, uwanja mkubwa wa kimataifa kama huu unapaswa kuwa na njia moja tu? Hata hivyo, wakati wa dhuhuri hali ilirejea kuwa ya kawaida, ndege zikiruhusiwa kutua na kuondoka kutoka uwanja huo, ingawa mamlaka ya uwanja huu haijaweza kutoa maelezo kamili kuhusu chanzo cha tukio hilo. Mary Kilobi, KTN Leo.